Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na pembeni yangu hapa naye ndugu yangu hapo, ukimtazama yeye atatuambia vizuri ni nani, lakini pasi na shaka bodaboda na yeye kwa na uhusiano. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Kwema?
Fresh.
Bwana, wewe ni bodaboda au ni bodaboda tu umekalia tu hapa chombo?
Mimi ni afisa usafirishaji kaka.
Ah, okay. Sasa wewe unakufahamu vipi?
Mimi naitwa Emmanuel Yuda.
Emmanuel Yuda.
Yes.
Yes, bwana Yuda, mimi nina maswali yangu mawili. Swali langu la kwanza, ulishawahi kulisikia neno ilani, na kama ulishawahi kulisikia ni kitu gani?
Irani nchi au neno Irani tu la kawaida?
Ilani ile ya ala.
Ah, nimelisikia ila sijajua maana yake.
Hujafahamu.
Yes.
Sawa, kumekuwa na wimbi la uchukuaji wa fomu hasa kugombea za wabunge hizi ambazo tumekuwa tukiona sasa wasanii pamoja na baadhi ya watu ambao ni maarufu. Kumekuwa na mitazamo mbalimbali. Kwa upande wako wewe, upi ni mtazamo wako kitendo cha baadhi ya watu maarufu, wasanii wa comedy, wasanii wa muziki, lakini pia na baadhi ya watu ambao ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii kuchukua fomu kwa lengo la kutaka kugombea ubunge?
Mtazamo wangu mimi ni kwamba watu wote wanahitaji kuwa viongozi katika nchi yetu. Na swala hili kutokana na mfumo wetu wa serikali kwamba kuna demokrasia, ndio maana kila mtu anajaribu kujitokeza kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kulitetea ama kupata maendeleo katika jimbo lake. Ndio maana tumeona watu mbalimbali wameweza kujichukulia fomu.
Kumeibuka na mitazamo hasi kwa baadhi ya watu wakidai kwamba hususan miongoni mwa mwanachama wa ACT Wazalendo alishazungumza hadharani kutaka kwamba nchi inapotea inaenda pabaya. Kwa upande wako unadhani ni kweli ama si kweli?
Kwa namna fulani naona kabisa kwamba kuna masiara yanaendelea, sababu kuna watu ambao hata jamii inaweza kukuta haikutarajia, inaona wamechukua fomu, wakati tunafahamu kwamba wapo watu ambao washajikita tayari na siasa ambao wanaweza wakayaendeleza yale majimbo yetu. Kwa nadhani kuna masiara, japokuwa watu wanajaribu kuonesha nia ambayo wanaitaka katika nchi.
Kwa maana hiyo demokrasia imedhihirika vizuri zaidi.
Yes.
Sawa, mimi nimalize kwa kukupa challenge ndogo tu. Mimi sasa nitakupa challenge ndogo kwa kumalizia. Nitakuuliza maswali mawili. Endapo utayapata maswali yangu hayo mawili, basi nitakupa kitita cha fedha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizaliwa katika wilaya gani?
Hapana, nimechemka hiyo.
Ya, umeshindwa.
Yeah.
Nakupa ofa swali lingine la pili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza alipatikana mwaka gani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Wa kwanza alipatikana mwaka gani?
Mwaka 95.
Mwaka 95.
Yes.
Ndo alipatikana rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah.
Yes, bwana mtazamaji, tunaendelea, ni jiji la Mwanza na sisi kama kawaida tunaendelea kuzungumza na vijana. Ndugu yangu hapa yeye anafahamika kwa jina la Yuda na amesema nisimuite bodaboda, nimuite afisa usafirishaji. Mmemsikia alichokizungumza, lakini pasi na shaka kwenye swali langu la msingi mmepata kitu. 95 anatuambia, lakini sisi tunafahamu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipatikana mwaka 1964 baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye alikuwa rais kwa kipindi hicho. Sasa zawadi yetu ameikosa. Kwa kuwa zawadi yetu ameikosa, basi hatuna cha kumpa, hatumpi chochote. Basi usitoke wala usiondoke. Ndio kwanza ni mguu kwa mguu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.